Katika jiji lenye shughuli nyingi la New York, wageni wawili, Emma na Ethan, wanajikuta wakivuka njia siku ya mvua. Emma, msanii mwenye talanta, anatatizika kupata riziki, huku Ethan, mfanyabiashara aliyefanikiwa, akilemewa na mikazo ya kazi yake ya juu. Hatima inawaleta pamoja Ethan anapomwaga kahawa yake kwenye kitabu cha michoro cha Emma kwa bahati mbaya, hivyo kuharibu kazi yake mpya zaidi. Akijihisi kuwa na hatia, Ethan anajitolea kuchukua nafasi ya kitabu cha michoro kilichoharibika na kumwalika Emma kwa kikombe cha kahawa. Akiwa amevutiwa na msamaha wake wa kweli, Emma anakubali, na wanatumia mchana wakizungumza kuhusu ndoto zao, matamanio yao, na changamoto wanazokabiliana nazo katika maisha yao. Kuna uhusiano wa kina kati yao, na wanakubali kukutana tena. Wanapoendelea kukutana, Emma na Ethan wanagundua kwamba wanashiriki upendo mkubwa kwa sanaa, asili, na furaha rahisi za maisha. Wanakuwa wasiri wa kila mmoja wao, wakisaidiana kupitia mapambano yao na kusherehekea ushindi wao. Uhusiano wao unazidi kuimarika kila siku ipitayo, na wanapata faraja mikononi mwa kila mmoja wao. Hata hivyo, vikwazo vinaanza kujitokeza. Kazi ya usanii ya Emma inakabiliwa na vikwazo, na kazi ngumu ya Ethan inachukua muda wake mwingi. Shinikizo la maisha yao binafsi linatishia kuwasambaratisha, lakini upendo wao unabaki thabiti. Wanatafuta njia za kusaidiana, wakimtia moyo Emma kufuata sanaa yake na kumsaidia Ethan kupata usawa bora wa maisha ya kazi. Uhusiano wao unapozidi kuongezeka, Emma na Ethan wanatambua kwamba wanataka kutumia maisha yao yote pamoja. Ethan anapendekeza na Emma anakubali kwa furaha. Wanapanga harusi rahisi lakini ya dhati, wakizungukwa na marafiki na familia zao wa karibu. Siku ya harusi yao, wanapobadilishana viapo, Emma na Ethan wanatafakari juu ya safari yao kutoka kwa watu wasiowajua hadi kwa marafiki wa roho. Wanakubali changamoto walizokabili, kujidhabihu, na upendo uliowaunganisha pamoja. Wanaahidi kuendelea kusaidiana na kuthaminiana hata iweje. Mwishowe, upendo wa Emma na Ethan hushinda shida. Wanaanza sura mpya ya maisha yao, iliyojaa ndoto za pamoja, upendo usio na mwisho, na imani isiyoyumbayumba kwamba kifungo chao kitawaongoza kila wakati katika changamoto za maisha. Kwa pamoja, wanathibitisha kuwa upendo una uwezo wa kubadilisha wageni kuwa wenzi wa roho, wamefungwa milele na unganisho lisiloweza kuvunjika.